Mtazamaji wangu, kumwelewa William Samoei Ruto na watu wake ni ngumu sana, na picha ambayo inaonekana sasa hivi inatakiwa kuwafungua macho, la sivyo mimi sasa sijui anatakaje. Nimewasikiliza viongozi wa Kenya Kwanza, wabunge, wakilia namna ambavyo church, media na activists wanavyo support kitu ambacho wanafanya Gen Z, na hapo hapo wanadai wakati makundi haya yana support kitu ambacho Gen Z inafanya. Kwa mfano kama maandamano ambayo ilifanyika Jumatano wiki iliyopita, wanadai kwamba ndo wanachoma nchi, ndo wanataka sasa kuharibu nchi na vitu kama hivyo. Sasa swali ni, Mr. President na watu wako, there is no way 90% inakataa kitu ambacho unafanya na ina support kitu ambacho Gen Z inafanya, then at the same time bado unataka iaminike kwamba wewe unafanya the right thing na Gen Z inafanya the wrong thing. No, there is no way. It doesn't make sense. And nashangaa kuona hawa viongozi wanaamini eti Gen Z na kitu ambacho kinafanyika ndio inaweza ikafanya nchi iharibike. Sawa, we all understand kwamba vita ina nafasi kubwa sana na ina uwezo wa kuharibu nchi, lakini pia kuna njia zingine. Hata yeye mwenyewe kuna baadhi ya vitu ambavyo amekuwa akifanya vinaweza vikaongoza nchi kwenye hiyo direction ya vitu kuharibika kabisa, mpaka Gen Z wanakuja kupewa support na haya makundi yote ambayo tumetaja, sijui kanisa, sijui activists, sijui media. Ndugu yangu, inamaanisha kuna kitu kinafanyika vibaya. Kuna baadhi ya vitu ambavyo haviendi vibaya, I mean haviendi vizuri. Tuanze na kanisa. Kanisa, wazazi wanaenda kanisa, watoto wanaenda kanisa, watu wenye umri wakati juu chini. Hizi kesi zipo kila siku kwamba watoto wamepigwa risasi, hiki na kile kimetokea, kimefanyika vibaya, tunafanyaje? Kanisa inakuwa moja kati ya sehemu ambazo watu wanaweza wakapata nini? Usaidizi. Of course hawa watumishi wa Mungu wanaweza wakaongea, and wanapoongea wanaweza wakawakilisha nani? Wananchi. So what happened, mimi sidhani, na hii hapa sitaki kudanganya. Niambieni ni lini kanisa ili support maandamano? There is nothing like kanisa kusupport maandamano. In fact, what happened ni kanisa ilikuwa inazungumzia kitu ambacho serikali ilikuwa inafanya vibaya, kuua vijana, kutumia force nyingi kwenye kuzuia vijana kufanya nini? Kufanya maandamano. It was that simple. Mr. President, wacha vijana wafanye maandamano kwa njia ya amani, lakini but again wali balance and they were like no. Wakati pia maafisa wa polisi wanafanya kazi yao, wananchi tafadhalini, hakikisheni na nyie mnafanya kitu ambacho kinatakikana. Huwa mnawapa pia maafisa wa polisi muda rahisi wa kuendelea kufanya kazi yao. Sio kama unanielewa. But again hapa hapa Double Updates tukaongea, nikakwambia sehemu shida huwa inaanzia. And kati ya maafisa wa polisi na wananchi, ndugu zangu, shida inaanza na maafisa wa polisi, sio wananchi. Nitarudia, watu wanaingia CBD, watu wanafaa kupatana wapi? Moi Avenue. Moi Avenue ndo barabara kutoka Railways inateremka chini mpaka Central Police Station. Utauona ukuta wa Central Police Station. What normally happens ni wananchi wanapojikusanya, si tuko hapa, the more numbers zinakuwa kubwa, the more serikali inakuwa na uoga, kwa sababu they are feeling like hawa watu wanaweza wakafanya chochote. Now what we do, tuanze kutupa tear gas, wanaanza kuwagawanisha. Kwenye process ya kuwagawanisha ndo unakuta tear gas, wananchi nao wanakuwa na hasira. Baada ya hasira, wananchi wanaanza kuona hawa mbona hawataki sisi tufanye maandamano. So ndo unakuta hiyo excessive force, polisi anapiga mtu and mwananchi is like no, hatuwezi tukakubali, mawe ndo hiyo. So inaonekana kama oh, imekuwa ni maandamano ya vita, oh. Unaona vitu kama hivyo. Vurugu ikishatokea, wezi na wao pia wanapata nafasi, na hapo hapo ndo wanakuwa na hesabu. Kama wezi wanaweza wakapata hesabu, then it means tunatakiwa kuwa na wezi ambao ni Wako tu hapa tu wanasubiri tu vurugu itokee waanze kuiba. Hapo hapo ndo unasikia hiyo maandamano yao ilikuwa ni ya wizi, haikuwa ni amani, maandamano haifai, inafanya si mali inaharibika, nchi inaharibika. Sasa kuna njia zingine ambazo unaona kabisa William Samoei Ruto anatumia na unajua kabisa huyu anaharibu nchi. Kwa mfano, wewe president, mbona kila mara unataka vitu viende unavyotaka na sio wananchi wanavyotaka, wakati unadai kwamba wananchi ndio wamekuchagua? Almost 90% inakataa kitu ambacho unafanya, bado una believe kwamba you are doing the right thing. 90% unaona kabisa wanakataa, sio kanisa, sio Ruto anataka kuwa serious. Kwanza watu wake wanataka kuwa more serious hata than yeye. Kwa sababu sioni kitu ambacho mna support. Mna support nini? Viongozi wa Kenya Kwanza, mtuambie mna support nini? Ni nini hii mna support ambayo sisi hatuoni? Almost 90% hawaoni. Ni nini hiyo? Tuambieni. Mnalia sasa hivi, watu oh, si nini nini, but again nyinyi huwa si mnaamua vitu vya kwenu, mnaamua mnavyotaka nyinyi. Serikali kama inaingia kwenye mifuko yangu na inatoa cha lazima, mimi yani nalia kabisa, nasema jamani, mnisamehe bwana, yani ndio mshahara wangu hautoshi, bado mnataka kuchukua. Tunalia, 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 tunatupa maneno, tunafanya nini mikono, tunafanya everything. Biashara imeharibika, pesa hakuna. Yani kama pesa hakuna, pesa kama ikitoka kwa mfuko hakuna conversation tena. Ni nini unaweza kuongea bila pesa? Ndugu zangu, tuongeeni ukweli. Unaweza hata shule upeleki mtoto, chakula huwezi ukanunua, mafuta ya gari huwezi ukaweka, kama una pesa. Na ndo moja kati, wachana na vita, ndo moja kati ya njia ambazo mtu anaweza akatumia kufanya nini? Kumaliza nchi. So sikiliza hawa viongozi wa Kenya Kwanza, they don't make sense anymore. Eti nchi, mtu watu wanataka kuharibu nchi, wao wenyewe ndo wanaiharibu nchi, sio sisi. Wanasema media ndo inachangia. No, mimi kitu ambacho yani naweza yani nikikutana naye Ruto nitamwambia ni there is no way 90% inakataa unachofanya na unaamini bado you are doing the right thing. Kwani wanakuchukia? Wanakuchukia kwa sababu gani? Umewafanyia nini mpaka wanakuchukia? Sikiliza hapa viongozi wa Kenya Kwanza.
Unasikia ukisema tufungue inquiry. In fact, there is no need of inquiry. In the office of DPP na ofisi ya serikali kuna file ya shamba ya Ruaraka ambayo uliiba wewe mwenyewe. Waanzie kukupeleka kotini wewe wakati wakora ya kubomoa mali ya umma wakitafutwa. We want to tell those people who want to bring down this country that Kenya is bigger than any individual and Kenya will stand tall. And President William Ruto has clear vision and agenda to bring this country together. But the tribal and the anarchists and the terrorists who want to burn down this country, want to tell them there is no space for you, there is no place for you. This country belongs to all of us, and we must at any given time give chance to peace and give chance to dialogue so that our country moves forward. Again, ndokai kala kitu buoni keteketesetai.
Tunasemanga three mistakes cannot be right. Two wrongs cannot be right. Wrong ya kuiba mali ya watu, it's not right on earth and in heaven. It is not right, it is wrong, it is bad, it is criminal. Right pia ingine wrong ingine, the wrong thing ya kupiga polisi mpaka unaweka chini na wewe ni raia is not right here on earth and in heaven. Wewe ambaye mtoto yako anaenda kukabiliana na polisi ambaye yuko na silaha na kuchapa kofi na kutandika, huyo mtoto hatabarikiwa maisha yake yote ndani ya nchi na hata kwa mbinguni. It is not also right for police to use excess force against citizens who do not have arms. I think in this country we need to review the laws governing IPOA. Kwa sababu polisi wakitaka kufanya kitu, IPOA wananyorosha. Polisi wakitaka kuweka usalama, IPOA wana they come to them. Polisi wakitaka kudumisha amani, human right, they come for them. Polisi wakitaka kuweka amani, raia Na wakora na goons, they go for them. Kwani mnafikiri polisi sio binadamu? Na mimi nashangaa watu ya human right, kwa nini askari akinyoroshwa na goons hawatetei? Kwani human right iko na limitation gani? Human right ni yangu mbunge na hao peke yake na raia. Hata polisi wako na human right, they are also human beings.
Ni kwamba kuna injili aina mbili. Kuna injili for information na kuna injili for transformation. And as you are preaching, Bishop, I had a lot of internal soul searching and weighing how the situation are taking place in the Republic of Kenya. All of us, we are astonished with what happened last week on Wednesday. When the so-called, what we are praising so much, and I don't know why, we want to praise, we want to bless, we want to massage, and call a GNC uprise, GNC demonstration, GNC asking for their rights. But then I have no issue with that one. I have issue with the position the church has taken. Then now when the bishop was preaching here, I was able to ask myself, which message is this that the judge is preaching when they call for a presser to support a maandamano that is going to bring destruction? And it's not the first maandamano to be done. Last year we saw under the finance bill, how properties were destroyed, lives were lost, and the judge kept the mum. The church where we think we are going to run to uptake our moral teachings and establishing our family values is where we are seeing bishops coming for a presser and asking us to uphold the rights of the Constitution. The rights that is we are not careful is gradually bringing down the Republic of Kenya that has stood for more than 60 years in our democracy. And the same church who should be guiding our young people is asking us, asking Kenyan, asking the state to stay aside and watch the young people destroy their nation, burning houses, burning properties, even including last week in Kiambu Road, raping women. And the judge is saying, uphold freedom of expression. It was unfortunate and uncertain on Friday to see Bishop of Embu going to mourn the burning down of a building built by the Church of Catholic. And the week before, or some few days before, he was leading the presser, asking Kenya not to touch the youths. Are these youths or goons? And the big question you want to ask yourself, when Mzee Kenyatta was not there, but we are learning from the history, was leading, there was no demonstration. The judge was cool. When Moi came in, we saw the church coming against Mzee Moi, including again Reverend Timothy Njoya. For 24 years, they never gave peace Moi. If it was not God, it would have been difficult. I don't know where Kenya would be today. When Kibaki came, the church went quiet. When Uhuru was there, the church went quiet. We saw killings, extrajudicial killings. Many bodies were found in Yala. The church was very mum. Now today, the power shifted from the area which is perceived to be the rightful owner of the power to another person. We are seeing the church coming back again. Which message is this that the church is preaching? Which message is this? And I'm saying this confidently because Bishop is here. And I know you have a national platform to tell us where is the church leading the country. 1994 in Rwanda, among the cases which are being followed are two issues, the church and the media, which proved the issues of genocide. It is the media which burned the country. Among the people who are being taken through inquiry and inquest, even those who are taken to ICC, are the church nuns of the Catholic in Rwanda. Wenye walikuwa wanauza jamii fulani baina ya jamii ingine wakauawa. So what are we telling us as Christians? Where do we stand as followers? If the church becomes partisan, where do we stand?
But again nilikuja kufurahia namna ambavyo Matiang'i alikuja akareply. And Matiang'i was like, there is no way mtaanza kusema kuna watu wanataka kuiharibu nchi, kuna watu wanalipa goons, kuna watu wanasponsor nchi kuharibiwa, kuna watu sijui wanafanya nini. Each and every day mnalia, jamani. Huwa hamwezi mkachukulia hatua watu ambao wanataka kuiharibu nchi, onyewe mnafurahia tu. So mpo mnangoja nchi iharibike ndio mkuje mseme ni akina nani walikuja kuiharibu nchi. Sisi tuko hapa wananchi na tunaona each and every day kitu ambacho kinafanyika. Now, Ni nini waga inawashinda kuwachukulia hatua hawa watu kuliko propaganda za kila siku? Mnatakiwa kutuambia shida iko wapi? And Matiang'i hapa alielezea vizuri kama kiongozi, kama cabinet secretary wa interior, umeona kabisa kuna watu wanataka kuiharibu nchi, na unaona vizuri kabisa kuna watu wanalipa goons kuja kuiba. Hey, bado unasubiri firimbi ipigwe? Na kumbuka akisema maneno hayo hayo ambayo mimi nayazungumzia. Matiang'i anakuelezea hapa vizuri kitu ambacho kinatakiwa kufanyika, ndo ujue kabisa hawa watu is either wanadanganya or labda hawajui wafanye nini, or labda vitu ambavyo wanavifanya wao wao wenyewe wanashangaa sasa itakuwaje. Sikiliza hapa Matiang'i.
I know some of these wonderful people who are in government. I have worked with some of them before. I do not want to believe that the problem they have is capacity. It isn't capacity. I know some of them. They are smart people. I think they understand the country. Sometimes we get very surprised when we see the things they talk, because we know them. We know what they can do. They are capable. So we are encouraging them. We don't want to criticize them. We want to encourage them to stand up, rise up, crank together and get some work done. And carry the burden, sometimes the pleasurable burden of leadership with dignity and grace, and stand out for the country now. So mimi kwa maoni yangu, that's why you have noticed I'm not focusing so much on talking about siasa and stuff like that. I mean, which siasa are you talking about? 19 people dead. That's what the Kenya Human Rights Commission says. There's so many injured, businesses destroyed. If you look at the looting that was done around, I wonder, finally, let me say this, and I'm saying this with absolute sincerity. I have been moving around, talking to people. I go to meet people. Look here, I am in church here today, sitting with these leaders. The level of bitterness and anger down below in the country is unprecedented. I have not seen that before. Now, to imagine that there's nothing wrong and carry on as if it's business as usual, honestly, you have to be a very strange person. We are asking our brothers and sisters, and then, as I said, this is a patriotic moment. This is a time for the country. And what is being called upon now, it's also a leadership moment. Let's stand up and do the right thing for our country. And it cannot be based on excuses, some of them lovable. That, I don't know who, I saw them on the TV, they're dropping money. So when you saw them dropping money, why didn't you arrest them? Because when leaders tell us these things, and I've said this several times before, I mean, as a minister, if I was a cabinet minister myself, as a minister, I would never make allegations. Sasa niwaambie nyinyi wananchi mfanye nini? Hamuna pingu, hamuna polisi, hamwezi kukamata mtu. Sasa nikuje kulia huko kwa wananchi, mfanye nini nyinyi wananchi? Yule ako na madaraka wa kufanya hiyo kazi, hawezi kuja aseme ni wale ama ni huyu. If you have evidence huyo mtu ako na maneno, onyesha watu hii evidence ndio hii, huyu amefanya makosa haya na hatutaki mtu akufanya makosa kama haya. Sasa sio wakati wa kulaumiana tafadhali. Sasa tuende kwa kazi. And these leaders wajue kwamba all of us, the citizens they lead, sisi tunataka kuwasupport wakitafuta solutions kwa nchi yetu. Wacha sasa tuwache hii maneno ya kuongea ongea eti oh nini siasa nini. Elections are 26 or 25 months away. We can now spend all our time on that and the country is burning. So that is my view, and that's what I think needs to happen. Let us put all our energy now on the solutions to our country. We need a stable country, we need a progressive country, we need a country that works together, and we need a country where we can live together. Let's stop this business of now starting to drag excuses. Is one community, you came from where? Which community? I mean, we are all a community of suffering people. It's one community. We are not fine. This cycle of violence and disagreements and protest really has to come to an end. What our people and our young people particularly are seeking is that they are listened to. And our leaders, particularly our leaders in government, who are the ones who have consequential convening power, are the only ones who can put people together in the manner in which even civic leaders are suggesting, so that we can focus on the solutions to the challenges and the problems that we are dealing with. But it cannot be that when something happens like happened last Wednesday, we now begin saying things that are very interesting. Honestly speaking, it's so difficult to even try to repeat some of the things I'm hearing. How can you say now we are talking about one community, or saying, the people who were on the streets came from Murang'a and Nyeri?
And then they went all the way to Kericho and Kisii and Kakamega and Mombasa. So there was no one in Murang'a and Nyeri that day. Everyone left Murang'a and Nyeri, went to Busia and Kisumu. Honestly, Narok, we are, that is worse than a joke, honestly. When you are talking about the grave nature of the challenges that we are dealing with, how can we trivialize such a serious national crisis and then subject it to hilarious jokes like those? Let's be serious. And personally, I associate myself with the remarks and the position that has been taken by the religious leaders in this country, private sector groups that are saying the same thing as we are saying, namely that our country is headed the wrong direction. And then this is not rocket science. You don't need a PhD from Harvard to know we are headed the wrong direction. You can see it. It's written all over the place. And in saying so, we are saying this is a patriotic moment. It's a moment for all of us to cross ranks. Wacha tuweke kando hata hiyo mambo ingine yote, siasa nini. We're talking about uchaguzi. Uchaguzi is 25 or 26 months away. Our country must survive first, and we must be a stable nation before we get there. So let us not even stop talking about those businesses, about elections and stuff like that. Focus on the stability of the country, the welfare of our children. Tuongee sisi wote pamoja. I don't understand why this is it's so difficult. And then when a problem has happened, accepting that we have a challenge does not make you less important, does not take away the power of your office, does not make you a small person. We are human beings. You can actually make mistakes, and then things can go wrong. And if they have gone wrong, the right thing to do is to step forward and say, hey, good people, we think something is not going the right way. Can we now speak? I mean, the Bible is the most quoted text, even by our leaders in government. That same Bible says, come now, let us reason together. It's time for reasoning together for the purpose of ensuring that our country is going the right direction.
Very soon I think kitu tu ambacho kimebaki hapa ni viongozi wa Kenya Kwanza waanze kutoka. Zile ma resignation letters ambazo zinakuja hivi karibuni tu, hizo ndo tunasubiri sasa. Mimi nimehama UDA, staki. Mimi nimetoka kwenye serikali, staki tena. Waacha watu washatoka mpaka kanisa, mbona kanisa ili change? Wao walikuwa na kanisa since day one, wanaingia kwenye serikali. Moja kati ya watu ambao walikuwa convinced ni watu wa kanisa. Mbona wamebadilika? Kwa sababu wananchi wanaona hata wao imefika point kuvumilia imekuwa haiwezekani tena. Na ndio maana sasa hivi wameingizwa baridi and wana feel ni kama kuna watu wanalipwa na nini na nini, hizi stories zote. Tunataka nchi ambayo iko active. Tunataka nchi ambayo sio ya maneno maneno, yani oh, wanataka kuharibu nchi, wanataka kuharibu nchi gani? Ni akina nani? Wakamatwe, waulizwe maswali. Hapa utakuta mtu unalia, unanung'unika, unanung'unika nini? Anyways, hapo chini kwenye sehemu ya comments niachie maoni yako, lakini kitu kikubwa zaidi subscribe ili uendelee kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Bye bye.